Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema, je, mwanamke anaruhusiwa kufundisha ndani ya kanisa? Mwanamke anaruhusiwa kuhubiri? Je, mwanamke anaruhusiwa kufundisha ndani ya kanisa au anaruhusiwa kuhubiri? Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church liloko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Majibu kuhusiana na ruhusa au uhalali wa mwanamke kuhubiri au kufundisha ndani ya kanisa yanapatikana katika maandiko. Majibu hayatoki nje ya Biblia, majibu yote yanapatikana kupitia Biblia. Je, mwanamke anaruhusiwa kufundisha ndani ya kanisa? Nimesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Hili ni suala limeleta mkanganyiko na mgawanyiko katika mwili wa Kristo. Kabla ya kujibu hili, kwanza tuangalie huduma ya mwanamke katika Biblia ikoje. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakihudumia kwa mali zao. Hii ni huduma ya Yesu. Alikuwa na wale 12 ambao waliitwa tenashara, lakini nje ya hao alikuwa na wanafunzi wengine wakiwepo na wanawake wakifanya utumishi katika huduma yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 8 hadi wa 9. Asubuhi yake tukaondoka, tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Mabinti hao wanne walikuwa ni manabii wakitoa unabii. Tuangalie kazi ya nabii hapa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hii ndio kazi waliokuwa wakifanya mabinti hawa, kuwakamilisha watakatifu, kujenga mwili wa Kristo. Lakini pia Paulo anaeleza kwa habari ya mitume wanawake ambao walianza kazi ya utume kabla yake yeye. Warumi sura ya 16 mstari wa 7. Nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Hawa ni wanawake ambao walifanya kazi ya utume wa Kristo pamoja na Paulo. Matendo sura ya 18 mstari wa 26.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamwelekeza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Priscilla alikuwa ni kiongozi wa kanisa lilokuwa nyumbani kwao. Inaaminika kuwa Priscilla ndiye alikuwa mchungaji, kiongozi wa kanisa la nyumbani kwao, na ndiyo sababu iliyopelekea kuandikwa jina lake kwanza kabla ya jina la mumewe, ambayo ni ngumu kukutana na uandishi wa aina hii ikiwa mwanamke hakuwa na ushawishi wowote. Apolo pamoja na kuyajua maandiko, lakini ilimbidi akae chini afundishwe na Priscilla. Warumi sura ya 16 mstari wa 3 hadi wa 4. Nisalimeni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Priscilla alikuwa mtendakazi pamoja na Paulo katika Injili ya Kristo. Mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu katika kisima cha Yakobo baada ya kuamini, alienda kuhubiri Injili na mji mzima ukamgeukia Yesu. Yohana sura ya 4 mstari wa 28 hadi 30, mstari wa 39 hadi 40 na mstari wa 42. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mumtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. 40. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hii ni huduma ya mwanamke iliyompatia Yesu mji mzima waje kwake. Mtu wa kwanza duniani kuhubiri habari njema za kufufuka kwa Yesu ni mwanamke, kwa ushuhuda wa macho. Yohana sura 20 mstari wa 16 hadi 18. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Rejea nyingine ni katika Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 8. Lakini ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Siku zote karama ni kwa ajili ya kanisa la Mungu. Ameachilia karama kwa watu wote, wanaume na wanawake. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. 29. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Kama wote watapokea karama za Roho, basi wote wana jukumu la kujenga mwili wa Kristo kwa hizo karama. Maana mstari wa 29 wa hiyo Yoeli 2 anasema, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Lakini pia Warumi sura 12 mstari wa 4 hadi wa 8. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, utoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Waraka wa kwanza wa Petro sura 4 mstari wa 10. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Karama zote ni kwa ajili ya kuhudumiana katika Kristo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Sisi sote ni mwili mmoja katika Kristo, ni viungo vya mwili mmoja. Lakini Paulo aliyesema hakuna mtu mume wala mke, wote ni wamoja katika Kristo, anawezaje kusema tena wanawake wasihubiri? Ilikuwa anaongelea kuhusu nini hasa? Alikuwa anaongea juu ya wake na waume zao. Alikuwa anaongea kuhusu wake kuwatii waume zao. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 32 hadi 34. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 15. Mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii na kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso, pamoja na moyo wa kiasi. Hapa Paulo anazungumzia mamlaka ya mke na mume wawapo kanisani. Kama mume wake anaongea kitu, imempasa mwanamke kuwa mtii kwa mumewe, hata kama pengine alichokuwa anaongea mumewe hakikuwa sahihi, ili kuepusha kumwaibisha mumewe kwa wengine wakiwa katika kusanyiko. Katika huu muktadha anaongelea kuhusu Adamu na Eva. Hii ni ndoa ya kwanza duniani. Inaelezea ndoa kupitia ndoa ya Adamu. Anaelezea ndoa kupitia ndoa ya Adamu na Eva. Mwanamume hata hivyo hana mamlaka juu ya kila mwanamke, ana mamlaka juu ya mkewe tu, na hana mamlaka juu ya wake wengine. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 7. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaiaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au ahutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunika na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Mambo ya muhimu ya kuzingatia hapo. Kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, kichwa cha Kristo ni Mungu. Hapa inaonyesha mamlaka.
Hazungumzii kwa habari ya kichwa chenye nywele, bali anaongelea kuhusu kichwa, yani mamlaka. Anaposema mwanamke anapohutubu afunike kichwa chake. Kuhutubu ni kuhubiri, maana yake ni ndani ya kanisa, lakini anasema na afunike kichwa chake, na tayari ametuambia kichwa chake ni mwanaume. Anawasa wanawake walioolewa kuwatii waume zao na sio kuvaa vilemba kichwani. Katika mstari wa 11 amesisitiza kuwa si mwanamke pasipo mwanaume au mwanaume pasipo mwanamke, kuonyesha kuwa anaongea na wanandoa, sio watu wote ndani ya kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 hadi 35. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Na wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, bali wakawaulize waume zao nyumbani. Swali la kujifunza, kama ilikuwa anaongea kwa ajili ya wanawake wote, vipi kuhusu ambao hawajaolewa? Wao watawauliza nani, na kanisani hawakuruhusiwa kuuliza? Paulo alikuwa anaongelea wanandoa wake kuwatii waume zao. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Huu ndio ujumbe ambao Paulo amekuwa akiwasilisha kwa makanisa yote, wake kuwatii waume zao. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Amina, naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 72 82 47, 0657 72 82 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Mpaka hapo umetambua kwamba mwanamke anaruhusa kuhubiri au kufundisha kanisani. Tukutane katika video zinazofuata. Usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa watu wengine. Uwe na siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.